Ninayo furaha kubwa sana moyoni mwangu kusimama mbele yenu siku ya leo. Kwa majina yangu ninaitwa Japhet Oscar Katana, ni mshirika kwa kanisa la Baptist Kibisi. Kuna wanaonifahamu? Wow, nimefurahi kama kuna watu ambao wananifahamu. Mimi ni ndugu yenu katika Kristo, lakini leo imempendeza Mungu tushirikishane neno la Bwana pamoja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninaomba masikio yako kwa muda kidogo, ambapo tutakuwa na wakati mzuri wa kujifunza neno la Mungu. Kabla sijaendelea, naomba tumwombe Mungu alafu nitambulishe kichwa cha somo ambacho tutaenda nacho kwa siku ya leo. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa ajili ya kibali chako ambacho umeachilia. Tumekuweko mahali hapa Kanani. Bwana, asante kwa ajili ya kazi yako njema inayoendelea mahali hapa. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao wameendelea kukutumikia mahali hapa. Asante kwa maana hujawaacha, ee Bwana. Umewapa nguvu siku zote, unaendelea kuwainua na kuwapa nguvu. Nami Bwana, ni ombi langu kwako, endelea kuwatunza na kuwahifadhi. Ee Bwana, nia zao na mioyo yao wanapoendelea kufanya kazi yako, endelee kukupendeza. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako wakati unaenda kusikiliza neno lako, useme nasi Bwana vile upendavyo. Katika jina la Yesu Kristo tuko tayari kusikia. Amen. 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 Basi siku ya leo tutakuwa na somo lenye kichwa, je, kuna jambo la kumshinda Mungu? Je, kuna jambo la kumshinda Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Hicho ndio kitakuwa kichwa chetu cha somo leo. Kwa je, kuna jambo la kumshinda Mungu? Unajua, usipomjua Mungu au usipojua kitu fulani hakiwezi kikakusaidia. Yaani ukiwa na bunduki na hujui bunduki inatumikaje, ile bunduki unaweza ukawa unakaa nayo kwa sababu hujui ufahamu uwezo wake, unakuwa unaonewa hata na watu ambao hawakustahili kukuonea. Kwa sababu gani? Haujui uwezo wa kitu ulichonacho. Kwa pia tunapokuwa tunaishi katika kumtumikia Mungu, kuna watu ambao wamekuwa wanaishi lakini hawajui, kuna mambo wanayo, kuna maswali wanayo, wanadhani anamshinda hata Mungu. Wanaona sasa wamepoteza tumaini, hawana mtu wa kumuuliza. Lakini leo tutatafakari neno la Mungu na kuona, je, kuna jambo la kumshinda Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda polepole, lakini